Kampuni nyingi hufa kabla hazijasajiliwa, si kwa sababu hazina idea nzuri, bali mfumo mbovu. Kama bado haujasajili biashara yako kuwa kampuni, haujaipa nafasi ya kukua. Hii inamaanisha kwamba kampuni yako ulionayo haiwezi kukua kabisa kama haina mfumo mzuri. Kwa sababu gani? Haujaisajili. Ukisajili kampuni yako, lazima utaweka mifumo ya kuweza kukusaidia kucollect data zote za mauzo, za malipo, faida, hasara na kila kitu kuhusu biashara yako. Hii itakupa nafasi ya kuweza kukeep records za biashara yako, kujua mauzaji, umeingizaji na mwenendo mzima wa biashara yako. Ukishaweza kutengeneza mwenendo mzima wa biashara yako, hii itakupa pia nafasi ya kuweza kuangalia kwenye system yako ya biashara ni engo ipi inayo miss au inayopungua inayofanya usiweze kupata matokeo kwenye biashara yako. Usipokuwa na mifumo ambayo imewekwa kwenye biashara, hauwezi kuona matokeo, na uweze kuweka mifumo kwenye biashara ambayo haijasajiliwa, hapo bado unakuwa haujaipa nafasi biashara yako kukua. Na ndio maana sasa biashara nyingi hufa kabla ya kusajiliwa. Unakuta biashara ina bonge moja la idea, imeanza kupata matokeo, lakini ina collapse hapa katikati. Kwa mfano, masuala ya finance, masuala ya uchumi, utendaji kazi wote ni mfu, marketing ni mfu, branding ni mfu, administration na uongozi ni mfu. Hamna kitu kinachoeleweka kwenye kampuni, kila kitu kimevurugana vurugana, hakuna kitu kinachoeleweka. Production na quality ya product na service ni mfu. Vitu hivi vitano nilivyovitaja vikiwa mfu kwenye biashara yako, haiwezi kukua. Utakuwa tu unapata zile hela za kila siku zile za hivi, lakini kumbe una potential kubwa ya kuweza kutengeneza pesa nyingi na kubwa kama utakuwa umetengeneza system nzuri. Ngoja nikwambie, kunapokuwa na mwanga inakuwa ni rahisi kuangalia kitu kilichoanguka. Kunapokuwa na giza ni ngumu kuokota kitu kilichokuwa kimeanguka. Kampuni yako inapokuwa clear inakutolea kwanza hofu, anxiety, na hii inakupa nafasi ya kwamba unapoona mambo hayaendi unajua kabisa hili ni kosa la hapa au la hapa au la hapa au la hapa au la hapa, kwa sababu unakuwa unajua. Ndio maana nakupa nafasi nyingine. Comment neno usajili, ama tuma neno ujumbe usajili, ama nipigie kwenye namba inaonekana hapa, nipigie ama tuma DM neno usajili. Nitakufundisha, nitakuelekeza, tutakaa chini, tutaelekezana namna gani ya kuweza kusajili kampuni yako na kuweza kuanza kupata matokeo bila hata ya shida yoyote.